Spotlight.
Okay, so we are right back in the building na mgeni wetu wa kwanza ni baby mama wa Aslay, tunamjua kama Tessy Chocolate. Tessy, karibu sana kwenye Spotlight ya ST Bongo. Lakini Tessy, unajua sasa hivi kumekuwa na timu wanawake weupe na timu wanawake weusi. Kila mtu anakimbilia upande wake. Wengine wanadai wanawake weupe ndo wazuri zaidi, mwingine anadai wanawake weusi ndo wazuri zaidi. So tuambie, kwa upande wako wewe una timu na kina nani? Ama unafikiri kwa mtazamo wako wewe ni wanawake wapi ambao ndo wana mvuto zaidi, weupe au weusi?
Upendo, you cannot define upendo kwa rangi ya mtu. Upendo is something just happen to, mtu anakuona anakupenda. So sidhani kama ni rangi au uzuri wa mtu au mwonekano wa mtu, angalau vinachangia, lakini mapenzi bwana hayachagui. Unaweza kukutana na jamaa akavutiwa na wewe the way you are. Unaweza kuwa mweusi, mweupe, wa kijani. Kuna wanaume wengine hawapendi kabisa wanawake weupe. Wengi wengi sana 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 sana. So yeah, ikiwemo na wewe. Alafu kama tunavyojua hii rangi ni adimu, yani you cannot have this kama hujazaliwa nayo. So ile tunajua hata mimi naweza kuwa mweupe anytime anyhow. So yeah, we expensive. Pengine labda wakaka wanatuogopa.
Lakini Tessy, pia tunaelewa ya kwamba wewe unajihusisha na masuala mazima ya vipodozi, Momo Beauty pale ipo inahusika na inafanya vizuri. Lakini pia tunatamani tujue, unaujua vizuri ama unaujua vizuri urembo na masuala mazima ya kutunza ngozi. Kwa hiyo vipi? Uoga unakuwa na session kidogo ya kuelimisha watu wale ambao wanatumia hivi vitu ambavyo vina viambata sumu ambavyo vinaharibu ngozi zao na nini? Yaani kuwapa like education ya kuweza kuwasaidia wasiendelee kudestroy ngozi zao.
Sisi tuna darasa mara kwa mara, ukipitia kwenye peji zetu za biashara ambapo tuna deal na skin care, tunajaribu kuwaelewesha watu every now and then umuhimu wa kutunza ngozi zao bila kuharibu ngozi zao za asili na jinsi ya kuweza kutunza ngozi zao za asili bila kuchubua, kwa sababu watu wanatafuta yale tu matokeo ya haraka ndo wanajikuta wamejichubua, lakini deep down wanachokitaka kinawezekana sana, ila tu wanakuta hawajapata wale watu ambao wanaweza kuwaelekeza vizuri ama kuwaelewesha ni mafuta gani sahihi kwao. So yeah, tunatoa elimu mara kwa mara na mara nyingi sana. Ukipita kwenye peji zetu, ukipitia Snapchat zangu, mitandao yangu ya kijamii, natoa elimu sana kwa watu wangu.
Lakini kipindi ambacho mzazi mwenzako alikuwa anafanya ile maadhimisho ya miaka 10 ambayo amekuwa kwenye game ya Bongo Flava, kulikuwa na story nyingi sana za kwamba wewe umerudiana naye, especially kwa the way ambavyo ulikuwa unamsupport, ulikuwa unampromotia, ulikuwa unajitoa, yani like kindaki ndaki. So watu wengi sana wakawa wanahisi kwamba mmerudiana. Kwanza zile skendo kuwa nyingi kiasi kile, wewe binafsi ulikuwa unazichukuliaje?
Yeah, watu wanatamani hivyo, lakini sisi wenyewe kama sisi tumeridhika na tulipo. Tumeridhika sehemu ambayo tuko. It's been 6 years toka tumeachana and we're grateful tumekaa sehemu nzuri kama wazazi, so tuko sawa na hapa tulipo.
Okay, basi sawa, tumekuelewa vizuri sana Tessy. Lakini naomba utuambie, unajua sasa hivi umekuza eh? Mtoto kakua sana. Kwanza hongera sana bwana. Na sasa hivi yuko kama darasa la ngapi hivi? Na ukimwangalia kwa haraka haraka, anafuata nyendo za nani? Anafuata nyendo zako wewe au anafuata sana nyendo za baba yake?
She's too young to say. Just 8 years anatimiza mwaka ujayo, so anapenda vitu vingi at once kwa watoto. So tunajaribu kuangalia as she goes anakipa kipaumbele kitu gani. Yeah, bado I can't say anapenda nini au anianze hapa kusema anapenda nini, lakini namwombea mazuri na namuelekeza katika njia nzuri ili aweze kupenda au kutamani vitu vizuri.
Lakini pia watu wangetamani kujua ikitokea kwamba mtoto wako amemmisi baba yake, inakuwaje sasa kuweza kumuona, yani muda mwingi ambao anakuwa anatamani kuspend naye na nini? Yani utaratibu wenu umekaaje kwenye hili swala la Aslay kuweza kumuona mtoto?
Anaonana na babake, yuko na babake. Thank you.
Okay, basi fresh bwana Tessy. Thank you so much for your time na nikukaribishe tena sana sana kwenye Spotlight ya ST Bongo.
Spotlight.